Kumwita msemaji mkuu wa kambi ya upinzani juu ya Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Felix Mkosamali, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2013, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu bajeti ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani katika sekta nzima ya ujenzi. Sekta ambayo kibajeti inachukua asilimia kubwa, lakini kihalisia ni sekta ambayo ina madeni makubwa kutoka kwa wakandarasi na washauri wahandisi. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa vyama vinavyounda ushirikiano wa UKAWA kwa kusikiliza kilio cha miaka mingi ya wananchi juu ya kuunganisha nguvu ili kuiondoa CCM madarakani, ambayo imeondoka kwenye misingi yake ya awali ya kuwa chama cha wakulima na wafanyakazi na sasa kukumbatia wala rushwa, mafisadi, wahujumu wa uchumi na rasilimali za wananchi.
Toto hiyo.
Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa kipekee niwapongeze wananchi wa jimbo la Muhambwe kwa ushirikiano wanaonipa katika kuhakikisha ninafanya kazi yangu vyema ya uwakilishi ninapokuwa nje ya bunge na ndani ya bunge. Nasema asanteni sana, na ninasema daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea Kigoma. Tuhamasishane wananchi wote wenye sifa kwenda kujiandikisha, kwani hilo ndilo litakaloiondoa CCM madarakani mwaka huu mwezi wa 10.
Yaguju.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi kutokana na muundo wake wa kiutawala ina majukumu yafuatayo: kusimamia sekta ya ujenzi ambayo inajumuisha barabara kuu na barabara za mikoa, vivuko na majengo ya serikali. Aidha, wizara ina jukumu la kusimamia taasisi mbalimbali zinazohusika na sekta ya ujenzi. Taasisi hizo ni pamoja na wakala wa barabara, wakala wa majengo ya serikali, wakala wa ufundi wa umeme, bodi ya mfuko wa barabara, Baraza la Taifa la Ujenzi, bodi ya usajili wa kandarasi, bodi ya usajili wa mahandisi, bodi ya usajili wa wabunifu majenzi na wakadiriaji majenzi. Pia wizara inasimamia chuo cha ufundi cha ujenzi Morogoro na chuo cha na matumizi stahiki ya nguvu kazi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa utangulizi huu, hotuba yetu itajikita kwenye maeneo ambayo tunaona yana matatizo makubwa. Madeni makubwa ya wakandarasi. Mheshimiwa Spika, katika mawasilisho ya waziri wa fedha bungeni aliliambia bunge lako tukufu kwamba kulikuwa na kikosi kazi cha kuhakiki madeni ambayo wizara mbalimbali zinadaiwa na wazabuni. Moja ya wizara ambazo zinadaiwa na wazabuni na wakandarasi ni wizara hii. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inamtaka Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alieleze bunge lako tukufu kile kikosi kazi kilichoundwa na waziri wa fedha ili kuhakiki uhalali wa madeni ya wizara yake kimebaini wizara yake inadaiwa madeni kiasi gani na wakandarasi pamoja na wazabuni wengine. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi ni wizara ambayo imekuwa ikitengewa fedha nyingi ya miradi ya maendeleo kuliko wizara nyingine. Kwa mwaka wa fedha 2011-12 ilitengewa shilingi trilioni 1 bilioni 155 milioni 976 laki 936 elfu. Kambi ya upinzani inataka kujua madeni yalikuwa ni kiasi gani, fedha zilizokwenda kwenye ujenzi ilikuwa ni kiasi gani. Kwa mwaka wa fedha 2012-13 ilitengewa bilioni 693 milioni 948 laki 272 elfu. Je, makandarasi na washauri walikuwa wanadaiwa kiasi gani? Ni fedha kiasi gani zilikwenda kwenye ujenzi? Kwa mwaka wa fedha 2013-14 fedha zilizotengwa zilikuwa bilioni 845 milioni 225 laki 979 elfu. Ni madeni kiasi gani ya wakandarasi na washauri yalikuwa huko na ni fedha kiasi gani zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo? Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani inataka kuelewa madeni yaliyokuwa inadaiwa wizara hii ili kuona kilomita zilizojengwa na anazosemwa Mheshimiwa Magufuli au ni ngonjera tu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2014-15 Wizara ya Ujenzi ilitengewa jumla ya bilioni 662 milioni 234 na 27 elfu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini hadi kufikia Januari 2014 madeni ya wakandarasi na ushauri yalikuwa bilioni 663 milioni 870. Wizara ya Ujenzi mpaka sasa, Mheshimiwa Spika, inadaiwa zaidi ya bilioni 800 na hakuna majibu juu ya ulipaji wa madeni hayo. Licha ya uwasilishaji wa bajeti hii kuwa na kelele na mbwembwe nyingi, Ukweli ni kwamba madeni ya wizara hii yanazidi fedha za maendeleo tunazozipitisha katika bunge lako tukufu. Mfano mzuri ni bajeti ya mwaka 2014-15, wizara ilikuwa na madeni yaliyofikia bilioni 760, huku bajeti ya maendeleo katika wizara na taasisi zake ikiwa bilioni 762. Ni dhahiri kabisa kuwa wizara hii haikuwa na fedha za maendeleo kwa mwaka 2014-15. Hivyo kambi rasmi ya upinzani bungeni inamtaka waziri kulieleza bunge lako tukufu kwamba bajeti ya mwaka 2014-15 ni kiasi gani cha fedha kimelipa madeni na fedha kiasi gani zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa upande mwingine, kambi rasmi ya upinzani inamtaka waziri kuacha mbwembwe nyingi, bali aeleze kuwa hayo madeni ya bilioni 800 yanatoka kwenye barabara zipi, yatalipwaje na yanalipa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, hata kwa mwaka huu wa fedha bajeti ya maendeleo ni bilioni 890 milioni 572 kwa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara hii, huku madeni yakiwa zaidi ya bilioni 800. Hakuna uhalisia kati ya fedha za maendeleo zinazoombwa na madeni yanayokabili wizara hii. Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani inataka kuelewa kwa undani swala hili kutokana na kilichotolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa wakandarasi CRB, ambaye pia ni mwenyekiti wa Contractors Association of Tanzania CAT, Mhandisi Bi Scholastica Mgimbwa kwenye mkutano wa mashauriano na maonyesho uliofanyika tarehe 14 Mei 2015 kwenye ukumbi wa Mlimani City. Mheshimiwa Spika, kwa uchungu mkubwa mhandisi huyu aliueleza umma kwamba wakandarasi watatu wamekufa kutokana na msongo wa kudaiwa na watu waliokuwa wanatoa huduma katika kampuni zao. Hii ni kutokana na serikali kutowalipa madeni yao pale wanapomaliza kazi yao. Hii ni hasara kubwa kupoteza wakandarasi wetu na wahandisi ambao tunaamini wana mchango mkubwa katika sekta hii ya ujenzi. Ahadi za uongo za CCM katika kutengeneza barabara. Mheshimiwa Spika, kila inapofika mwaka wa uchaguzi CCM ilikuwa ikiahidi barabara nyingi kujenga, ikijua haiwezi kufanya hivyo kwa lengo la kupata kura tu, lakini haitimizi ujenzi wa barabara walizoziahidi. Mifano ya barabara ambayo serikali ya CCM iliahidi kwenye ilani yake na nyingine akaahidi mgombea urais na hazijajengwa ni pamoja na: moja, barabara ya Nyakanazi Kibondo Kasulu Kidahwe kilomita 310. Hii ni ahadi ya awamu ya tatu na awamu ya nne. Hivyo wananchi wa Nyakanazi, Kakonko, Kibondo, Kasulu, Kigoma na kadhalika hatupaswi kuichagua CCM kwa kuwa imeahidi uongo zaidi ya miaka 20. Mbili, barabara ya Karatu Mang'ora Matara. Barabara hii iliahidiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, mpaka sasa haijajengwa. Hivyo CCM iliahidi uongo na wananchi wanaendelea kula vumbi tu kwenye barabara hiyo. Barabara ya Karatu Mbulu kilomita 77, hii nayo iliahidiwa kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2010, lakini mpaka sasa haijajengwa na wananchi wanaendelea kula vumbi mpaka sasa hivi. Barabara nyingine, ukitazama ukurasa wa 76 wa ilani ya CCM, iliahidi kujenga barabara ya rami kutoka Arusha Moshi Himo Holili kilomita 140, mpaka sasa ni vumbi tu, bado haijajengwa barabara hii. Barabara nyingine ambayo CCM waliahidi na hawajajenga ni barabara ya Bunda Kisorya na Sio kilomita 93. Hii nayo iliahidiwa na haijajengwa hata kilomita moja. Tazama ukurasa wa 74 wa ilani ya CCM ya mwaka 2010.